Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Kama utafikiri vibaya, maana yake ni kwamba utaamini vibaya. Ukifikiri vizuri, utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia vipindi vya Neema na Kweli ili kujifunza mafundisho ya Kristo. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video, basi unaweza kwenda kwenye YouTube channel yetu inayopatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, na utakapo subscribe usisahau kubonyeza kengele. Lakini endapo itatokea umeangalia video yoyote, basi tafadhali share na like, ama like na kushare. Na kwa kufanya hivyo utakuwa umesaidia katika kueneza injili kwa njia ya mtandao. Kama ungependa pia kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tuna podcast zetu unaweza kupata kwenye Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify, na tunakwenda na kupatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukiingia pale subscribe, alafu basi mambo yanakaa vizuri kabisa. Lakini pia tumeamua kukusogezea karibu zaidi. Kama una WhatsApp ama Telegram na ungependa kupata mafundisho ya katika simu yako, basi unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, ukaunganishwa kwenye grupu linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo. Tuma ujumbe wako katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, basi tunaendelea na uchambuzi wa kitabu cha Wagalatia. Tuko katika mlango wa pili, na leo nataka tuangalie, tuhitimishe mlango wa pili tayari kwa kwenda kwenye mlango wa tatu. Lakini kabla ya kuhitimisha niseme tu kitu kimoja, kwamba natoa shukurani za pekee kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli ama mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Asante kwa vile ambavyo umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza, lakini zaidi ya yote ninabarikiwa kwa vile ambavyo umekuwa ukienda kufundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho umejifunza. Usiogope kwenda kushirikisha wengine. Ukienda ukashirikisha wengine, inakusaidia hicho ulichokijua kiweze kutia mizizi ndani ya moyo wako. Kwa kawaida unaweza ukatunza tu kile unachokitoa, na hii ndio siri ambayo watu wengi, Wakristo wengi hawajui. Unatunza tu kile ambacho umekitoa. Kitu ambacho hujakitoa huwezi kukitunza, my friend. Na unapoenda kushirikisha wengine wakakuuliza maswali ama wakakubishia, inakusaidia kunyenyua maswali sahihi ndani mwako, ambao kupitia maswali Roho Mtakatifu anapata fursa ya kuweza kukufundisha na kukupa ufunuo zaidi. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Kwa hiyo endelea kuchapa kazi, endelea kufanya mataifa kuwa wanafunzi wa Kristo. Nitoe shukrani pia kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako, asante sana kwa uaminifu wako. Hakika maombi yako yanafanya kazi. Na mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambao umeamua kumheshimu na kumpenda Mungu kwa kutumia mapato yako, kwamba umeamua kuchukua sehemu ya mapato ama sehemu ya mali ambazo Mungu amekubariki nazo, nawe ukaamua kumheshimu kwa kutoa sadaka ya upendo kila mwezi kwa ajili ya kuchangia gharama za vipindi vya redio. Hakika unaweza usielewe sasa hivi nini kinatokea, lakini siku utakaposimama kwenye kiti cha enzi cha Kristo, na kuhakikishia utashangaa. Utaonyeshwa mamia kwa maelfu ya watu ambao maisha yao yalibadilika kwa sababu ya utii wako na kuamua kuchangia gharama za injili kwa njia ya redio. Kwa hiyo nakupa hongera sana, na kama haujafanya hivyo basi ninakukaribisha, ninakualika ufanye hivyo. Kumbuka kutoa pia kuna faida mwingi, kunamletea Mungu sifa na utukufu na shukrani kwa sababu ya mafundisho ambayo watu wanapata. Lakini zaidi ya yote pia kunakusaidia wewe kuvunja roho ya uchoyo na kutembea katika roho ya ukarimu. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu rafiki, tuongee tu ukweli. Kitu pekee kinachokusababisha usichangie, usitoe, usishiriki kwenye kazi ya Mungu ni uchoyo. Hamna kitu kingine. Ni uchoyo tu. Na ukitaka kushughulika na huo uchoyo uingie katika ukarimu, dawa yake nini? Kuchukua hatua na kuanza kusapoti kazi ya Mungu. Sio lazima kwenye vipindi vya Neema na Kweli, sehemu nyingine yoyote ile. Si Ukiona unasukumwa, unawiwa kusaidia mtu ama kazi ya Mungu alafu unagoma, jua una roho ya uchoyo inakudhibiti. Na dawa ya kuondoa na kuachana na roho ya uchoyo ni kwenda kinyume na hiyo roho inavyokuambia na kutoa. Okay. Tuendelee na somo letu tena kwenye Galatia 2. Tunaenda kwenye mstari wa 15. Leo tutasoma mpaka mstari ule wa 10 na ngapi? Mstari wa 18. Wagalatia 2:15 hadi 18. Asa sisi tulio Wayahudi kwa asili wala si wakosaji wa mataifa, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Kwa hiyo haki inapatikana kwa imani ya Yesu Kristo. Tunapata haki kwa sababu ya kile ambacho Kristo amekifanya na sio kwa sababu ya kile ambacho sisi tunakifanya. Haki inayokubalika mbele za Mungu ni ile ambayo inatokana na kile ambacho Kristo amekifanya. Haki ambayo haikubaliki mbele za Mungu ni haki inayotokana na kile ambacho sisi tunakifanya. Tuko sawa sawa? Okay. Kwa hiyo tunaendelea. Nianze mstari wa 16 tena. Hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, maana kwa matendo ya sheria ama juhudi binafsi hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. 17. Lakini ikiwa sisi wenyewe kwa kutafuta kuhesabiwa haki katika Kristo tulionekana kuwa wenye dhambi, je, Kristo amekuwa mtumishi wa dhambi? Hasha. Maana nikiyajenga tena yale niliyoyabomoa, naonyesha ya kuwa mimi mwenyewe ni mkosaji. Tuko sawa sawa? Anasema maana mimi kwa njia ya sheria naliifia sheria ili nimuishie Mungu. Okay, huo ulikuwa ni mstari wa 19. Anasema hivi. Baada ya kuzaliwa mara ya pili, nilipotia imani yangu kwa Yesu Kristo, nikazaliwa mara ya pili, nikapata haki ambayo ni zaidi ya haki ya waandishi wa sheria na Mafarisayo, na sasa hivi naishi ndani ya ufalme wa Mungu. Na anasema basi, kwa kuwa sasa hivi niko ndani ya ufalme wa Mungu, kwa kuwa sasa hivi niko ndani ya Kristo, nitakapoanza kufanya matendo na juhudi na mchakato wa kupata haki mbele za Mungu, nitakapoanza kutafuta kuhesabiwa haki mbele za Mungu kwa sababu ya kile ambacho ninakifanya badala ya kile ambacho Kristo amekifanya, anasema inanisababisha mimi niwe mwenye dhambi. Angalia mstari wa 17. Lakini ikiwa sisi wenyewe kwa kutafuta kuhesabiwa haki katika Kristo tulionekana kuwa wenye dhambi, je, Kristo amekuwa mtumishi wa dhambi? Hasha. Kwa hiyo anasema mimi nilioko ndani ya Kristo, nitakapoanza kutegemea maombi yangu ndo nipate haki mbele za Mungu, kufunga kwangu ndo nipate haki mbele za Mungu, maombi yangu ya rehema na utakaso ndo nipate haki mbele za Mungu, kutoa kwangu ndo nipate haki mbele za Mungu, kwa sababu sinywi pombe kwa hiyo nina haki mbele za Mungu, kwa sababu sivuti bangi na haki mbele za Mungu. Anasema ninapoanza kutegemea mwenendo wangu na matendo yangu na juhudi zangu, anasema nakuwa mwenye dhambi. Kwa nini? Kwa sababu nimeacha kutia imani yangu kwa Yesu Kristo na hivyo kupata haki kama zawadi, na badala yake nimetia imani kwenye matendo yangu, kwenye juhudi zangu binafsi. Kwa hiyo badala ya kutegemea kile ambacho Kristo alikifanya, nategemea kile ambacho nakifanya. Sasa usinielewe vibaya. Haina maana matendo mema, matendo masafi ya haki hayana kazi. Kuna kitu kinaitwa matunda ya haki ama tunda la haki. Tuko sawa sawa? Kama wewe ni mwenye haki, matendo ya haki yataonekana. Sifanyi, okay, ngoja niseme hivi. Sifanyi matendo mema ili niwe mwenye haki. Hapana. Matendo mema ni matokeo ya mimi kuwa mwenye haki kwa sababu ya imani yangu kwa Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, matendo mema ni matokeo ya asili ya Mungu kukaa ndani yangu. Kumbuka, haki ni asili ya Mungu ndani yangu, ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo ukarimu, upendo, utu wema, kusaidia watu, kuombea wagonjwa, kuhubiri injili, kutokunywa pombe, kutokuvuta sigara, kutokupigana, kutokutukana, kutokufanya uasherati na uzinzi na kadhalika. Hayo yote ni kwa sababu asili ya Mungu inakaa ndani mwangu. Na itakapotokea umekosea, ukajikuta umetukana, Ukajikuta labda unavuta sigara ama unakunywa pombe, maana yake ni kwamba umesahau kwamba dhambi zako ziliondolewa na Yesu Kristo na kupitia damu yake. Umesahau kwamba haki ya Mungu iko ndani mwako, ama kwa lugha nyingine umesahau kuwa asili ya Mungu iko ndani mwako. Ndio maana kuna tabia ambazo zinanyenyuka ambazo sizo, na hizo tabia zinanyenyuka kwa sababu umeamua kurudi kwenye sheria. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu umeamua kurudi kwenye sheria. Ngoja nikuonyeshe sheria. Utakaporudi kwenye sheria lazima tabia chafu na mbaya zinyenyuke. Kama uamini, angalia hii. Twende angalia Warumi mlango wa 7. Nilishaisoma sikumbuki kipindi gani, lakini turudie tena. Warumi mlango wa 7 mstari wa 5. Kitu cha kwanza cha kukumbuka, kumbuka wewe umeifia sheria. Na ndio tunatoka kusoma kwenye Wagalatia hapo mstari wa 2:18. Wewe umeifia sheria na sasa hivi unaishi kwa Mungu. Okay. Angalia, nianze mstari wa kwanza chap chap. Warumi 7:1. Na kitabu cha Warumi, by the way, anyway, sitaki kuelezea sana, ngoja. Hasa ndugu zangu, tutakuja kuchambua kitabu cha Warumi, utaenjoy sana. Hasa ndugu zangu, hamjui, maana nasema na hao waijuao sheria, ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yuhai. Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yuhai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi, ila mumewe akifa amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine. Mstari wa 4, kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia torati. Ngoja nikuhakikishie, nenda mochwari Mount Meru hospitali, ama nenda KCMC, ama nenda Muhimbili, alafu uone kama maiti zinaweza kutimiza amri 10. Go and see. Kwa hiyo anasema kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia torati kwa njia ya mwili wa Kristo. Kwa hiyo anasema kwa sababu ya kifo cha Yesu Kristo, kumbuka ulizikwa pamoja naye na wewe ulikufa ukaifia torati. Ili nini? Ili mpate kuwa mali ya mwingine, yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi tumzalie Mungu matunda. Kwa hiyo anasema kabla ya Yesu kufa, wewe ulikuwa ni mali ya torati, mali ya Adamu. Lakini Yesu alipokufa na wewe ulikufa. Na kwa maana hiyo sasa hivi umefunguliwa. Wewe umekuwa sasa hivi ni mali ya yeye aliyefufuka ambaye ni Kristo. Mstari wa 5. Kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwako kwa sababu ya torati zilitenda kazi katika viungo vyetu, hata mkazalia mauti mazao. Nitarudia mstari wa 5 tena. Anasema kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwako kwa sababu ya torati. Tamaa ya dhambi ilikuwapo kwa sababu ya torati. Tamaa ya dhambi ilikuwapo kwa sababu ya torati. Zilitenda kazi katika viungo vyetu hata tukamzalia mauti mazao. Bali sasa tumefunguliwa katika torati, ama kutoka katika torati, tumeifia hali ile iliyotupinga, torati na kupinga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya roho, si katika hali ya zamani ya andiko ambayo ni torati. Anasema tusemeje basi, torati ni dhambi? Hasha! Walakini nisingalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati singesema usitamani. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani. Kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Dhambi bila sheria imekufa. Dhambi bila sheria imekufa. Nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri dhambi ilihuika nami nikafa. Kwa hiyo ndio maana nakwambia rafiki, unaporudi kwenye sheria maana yake ni kwamba dhambi iliyokuwa imekufa inafufuliwa. Na dhambi ikifufuka unaanza kuwa na vitabia vya ajabu ajabu. Kwa hiyo dawa ya dhambi sio sheria, dawa ya dhambi ni neema. Sheria inaipa nguvu dhambi, neema inasambaratisha dhambi. Sijui kama unanielewa rafiki. Sheria inaipa nguvu dhambi, inauisha dhambi. Neema inasambaratisha dhambi. Kwa hiyo ndio maana anasema ninapojaribu kutafuta haki mbele za Mungu kwa kutegemea tabia yangu, kwa kutegemea mwenendo wangu, anasema nakuwa mtenda dhambi. Kwa sababu gani? Automatically lazima nitumie sheria kujipima nayo. Lazima nitumie amri 10 kujipima nazo. Na nikishaanza kutumia sheria, automatically dhambi inafufuliwa. Tamaa ya dhambi inaanza kufanya kazi kwenye mwili. Ghafla naanza kuenenda katika mwili, na kumbuka wanaoenenda katika mwili hawawezi kumpendeza Mungu kamwe.
Kwa hiyo kama unatafuta kumpendeza Mungu, unatakiwa uenende katika Roho. Na kuenenda katika Roho ni kuishi kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo, kutegemea haki iliyopatikana kwa imani. Kwa hiyo haki ulipata zawadi mara moja tu. Sasa kwa kuwa tunamalizia leo, nadhani nimeeleza vya kutosha. Swali linakuja la msingi. Wewe ni mwanafunzi wa nani? Kwa sababu kama ni mwanafunzi wa Musa, utatafuta haki ya kibinadamu inayotokana na matendo ya sheria. Kama ni mwanafunzi wa Kristo, utatafuta haki inayopatikana kwa imani iliyo kwa Kristo, ambayo ni zawadi, nayo inapatikana katika kupitia neema na kweli. Sasa swali linakuja, nitajuaje kama mimi naishi nimejitiisha natafuta haki yangu mwenyewe kwa maana kwa kutumia sheria, najihesabia haki kwa kutumia amri 10? Ngoja nikwambie, by the way, watu wote mnaotafuta haki mbele za Mungu kwa kutunza amri 10 ni mnajihesabia haki. Hamna tofauti na yule Farisayo aliyekwenda mbele za Mungu akapiga kifua namna akasema mimi sio kama mtoza ushuru. Ninyi mmejaa kiburi, mmejaa majivuno, mmejaa maringo. Hata ukileft group, huo ndio ukweli. Kuwa mpole, kuwa mnyenyekevu, kubali haki uliopewa kama zawadi kutoka kwa Kristo. Unafahamu amri 10 huwezi kuzitunza, unajua. Ungekuwa unaweza, usingekuwa unaomba rehema kila siku. Maadamu bado unaomba msamaha wa dhambi kabla ya kulala na ukiamka, wewe bado uko chini ya torati. Kwa hiyo nitajuaje niko chini ya torati? Simple kabisa. Ama nitajuaje mimi ni mwanafunzi wa Musa? Simple kabisa. Twende nikupitishe chap chap. Kumbuka Yohana 1:17. Yohana 1:17. Yohana 1:17 anasema hivi: kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Torati ilitolewa, neema na kweli zilikuja. Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa Yesu Kristo. Kwa moja alipewa Musa akatoa, nyingine Yesu mwenyewe ndo alileta. Kwa hiyo neema na kweli ni Yesu Kristo mwenyewe. Sasa kazi ya torati ni nini? Kazi ya torati ni nini? Tuanze Warumi 3 chap chap. Warumi 3 mstari ule wa 20. Warumi 3:20 anasema hivi: kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake, mbele za Mungu kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kwa hiyo anasema bila sheria wewe huwezi kujua hii ni dhambi ama sio dhambi. Nataka ulishike hilo. Alafu twende mlango wa 4. Mlango wa 4 mstari ule wa 15. Anasema kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipo kuwapo sheria hakuna kosa. Kwa hiyo sheria pia ndio inasababisha makosa yawepo. Kama hakuna sheria hakuna kosa. Kwa mfano, kwa sasa hivi kwa wale walioko wakazi wa Dar es Salaam wanafahamu kipindi hichi ambacho tunapitia changamoto, hauruhusiwi kuingia ndani ya jiji la Dar es Salaam kama hujavaa mask ama wanaita barakoa. Kwa sababu ni tangazo jipya la serikali limewekwa. Kwa hiyo maana yake ukienda hujavaa wanakukamata. Kwa hiyo ilipoingizwa sheria ya kuvaa barakoa, usipovaa barakoa unakamatwa. Lakini kama hiyo sheria haipo, then usipovaa barakoa hakuna mtu atakayekukamata. Ndicho anachosema hapa, anasema kwamba kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipo kuwapo sheria hapana kosa. Kwa hiyo unapojirudisha chini ya sheria unakuwa mkosaji, na unapokuwa mkosaji hasira ya Mungu inawaka juu yako. Tunakwenda sawa sawa. Alafu tena mstari ule mlango wa 5 mstari wa 13, Warumi 5:13. Anasema hivi: maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Kwa hiyo maana yake nini? Sheria ndio inahesabia kutambua dhambi, sheria ndio inasababisha nifanye makosa, na sheria ndio inasababisha dhambi ihesabiwe dhidi yangu. Sasa kama wewe kabla ya kulala usiku huwa unaomba msamaha wa dhambi zako, swali langu ni hili: umejuaje kuwa umefanya dhambi? Umejuaje kuwa umekosea? Kitu pekee kinachoweza kujulisha hii ni dhambi ama sio dhambi ni sheria. Kitu pekee kinachoweza kusababisha wewe ukosee ni sheria. Na kitu pekee kinachosababisha dhambi ihesabiwe dhidi yako ni sheria. Kwa hiyo umejuaje kuwa wewe ni mwenye dhambi? Unasema hamna mawazo kwa kuwaza, kwa kunena hamna mkamilifu. Umejuaje? Maana yake umetumia sheria. Na kama umetumia sheria, wewe ni mwanafunzi wa Musa ama mwanafunzi wa Yesu Kristo? Ukweli ni kwamba wewe ni mwanafunzi wa Musa. Na kwa sababu hiyo maisha yako unaishi kwa kujiweka chini ya haki ya kibinadamu, unajihesabia haki badala ya kupokea haki kama zawadi kwa kutia imani yako kwa Yesu Kristo. Si kama unaye Yesu sasa hivi unavyonisikiliza, kama wewe umezaliwa sasa hivi unaonisikiliza, wewe ni mwenye haki. Tunaipata hiyo haki kwa imani. Twende kwenye Wakorinto wa kwanza No, Wakorintho wa pili, sorry. Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 21 ili tumalizie hichi kipengele. Anasema hivi. Wakorintho wa pili 5:21. Anasema yeye asiyejua dhambi Mungu alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kwa hiyo anasema Yesu Kristo ambaye alikuwa hajui dhambi, hakuwahi kufanya dhambi hata moja. Ndio Biblia inatueleza hivyo. Kama uamini nenda kasome kwenye Waibrania mlango wa pili, mstari ule wa 17, 16, 17. Nenda kasome kwenye Waibrania mlango wa 4 mstari wa 14 hadi wa 15. Kwamba Yesu Kristo alijaribiwa katika mambo yote pasipo kufanya dhambi. Kwa hapa anasema yeye, yani Yesu Kristo, yeye asiyejua dhambi, yani yeye Yesu Kristo asiyejua dhambi, Mungu alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Sasa nataka uone kitu kimoja. Anasema Yesu alifanywa kuwa dhambi na nani? Na Mungu. Kwa nini? Ili sisi tuwe haki ya Mungu. Kwa hiyo inakuonyesha nini? Kwamba sio tu kwamba wewe ulikuwa mwenye dhambi, lakini wewe ndo ulikuwa dhambi yenyewe. Mimi nilikuwa ndio dhambi yenyewe. Kwa hiyo tulibadilishana asili. Tukapewa asili ya Mungu, haki ambayo ni asili ya Mungu ikaingia ndani mwetu. Alafu Yesu Kristo akachukua asili ya Adamu ikaingia ndani mwake. Kwa hiyo Yesu akawa dhambi, sisi tukawa haki. Nazingatia hapa ni Mungu ndo alifanya hicho kitu. Mungu alimfanya Yesu kuwa dhambi. Na ni Mungu huyo huyo ndo amekufanya wewe kuwa haki. Na huwezi ukabadilisha asili yako. Huwezi. Ngoja nikwambie, mimi baba yangu ni Mmachame. Lakini kwa bahati mbaya Kimachame sizungumzi. Na kisikia sikia na nazungumza ya kuchapia chapia, lakini baba yangu ni Mmachame. Sasa swali linakuja, je, kwa kuwa mimi sizungumzi Kimachame ina maana mimi sio Mmachame? Unafahamu jibu ni hapana, wewe ni Mmachame. Kwa nini? Kwa sababu ya kuzaliwa. Nimekuwa Mmachame kwa kuzaliwa na mtu ambaye alikuwa ni Mmachame. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Kwa hiyo na wewe ulivyozaliwa mara ya pili umezaliwa mwenye haki. Sasa aidha mazungumzo yako yanaashiria kuwa wewe ni mwenye haki au matendo yako yanaashiria kuwa wewe ni mwenye haki. Haiondoi ukweli kwamba ulipozaliwa mara ya pili ulizaliwa mwenye haki. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanya nini? Nikitaka kuzungumza Kimachame lazima nijifunze kuzungumza hiyo lugha. Lazima nijifunze utamaduni wa Wamachame. Lazima nianze kuelewa mila na desturi za Wamachame. Kwa hiyo na wewe ulipozaliwa mara ya pili ndani ya ufalme wa Mungu umezaliwa ukiwa mwenye haki. Unatakiwa ujifunze lugha ya kuongea ndani ya ufalme wa Mungu, na lugha ya ndani ya ufalme wa Mungu ni lugha ya imani, kwa sababu ile haki ipatikanayo kwa imani inasema. Kwa lugha ya wenye haki ambao wako ndani ya ufalme wa Mungu ni lugha ya imani. Lakini mwenendo wako pia lazima uashirie kwamba wewe ni mwenye haki. Mwenendo wa mwenye haki nini? Maana yake ni kwamba anafanya mambo yote ambayo Yesu Kristo alikuwa akifanya. Nini? Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu ambavyo alimtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka kila mahali akitenda kazi njema na kuponya wote waliokuwa wakionewa na Ibilisi. Kwa hiyo wewe unatakiwa ufanye hivyo na mimi natakiwa nifanye hivyo. Na tumekuwa wenye haki kwa kuzaliwa mara ya pili. Mungu ndiye aliyetufanya kuwa wenye haki. Ndio maana hii haki ni zawadi, hauifanyii kazi. Huna unaloweza kulifanya wewe na dhehebu lenu ili muweze kuwa wenye haki. Hamna. Na mnajua hilo. Ndio maana watu wengi wanakaa wanaomba rehema muda wote. Laiti ungeamua kuamini leo hii kwamba unajua nini? Mungu alimfanya Yesu Kristo kuwa dhambi. Na kwa maneno sasa hivi mimi ni haki ya Mungu kwa sababu ya Kristo. Ninakubaliana na ukweli huo. Kuanzia leo hii nasema kuwa mimi ni mwenye haki, mimi ni haki ya Mungu katika Kristo Yesu. Aidha naongea hivyo ama natenda hivyo, haijalishi, lakini nafanya maamuzi kuanzia leo. Nitajifunza kuzungumza kama mtu ambaye ni haki ya Mungu. Nitajifunza kuenenda katika mwenendo wangu kama mtu ambaye ni haki ya Mungu, kwa sababu sasa hivi nina asili ya Mungu ndani mwangu, na kwa maneno natarajia sifa na tabia ya Mungu ionekane kupitia maisha yangu. Ukifanya hivyo unakuwa umefanya uamuzi wa busara. Lakini kabla hujafika huko lazima umpokee Yesu Kristo kwanza kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo kama ungependa asili ya Mungu ianze kutenda kazi katika maisha yako, fanya maombi yafuatayo. Sema: Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, nimeikubali. Leo hii naamini kwa moyo wangu wote kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie tujue mahali ulipo tuweze kufurahi pamoja na wewe, na ukabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.